Yes, bana, I hope takuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena ndani ya Mpalla Update na kukutanisha na Zuwena. Tunaweza tukasema kwamba huyu ni Zuwena wa Diamond Platnumz. So of course umeitazama video ya Diamond, so video vixen ambayo alikuwa ametumika mule, Zuwena wa Diamond, niko naye hapa na tunapiga naye story. Mambo vipi?
Fresh ni aje?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Okay, watu wameanza kukuona na wanakufahamu kwamba wewe ni Zuwena wa Diamond Platnumz, so sio? Nataka nifahamu maisha yako kabla ya kuonekana kwenye hiyo video. Ulikuwa unajihusisha na nini?
Ya kabla ya kuonekana kwenye video ya Diamond, mimi ni modo, ni video vixen kwanza. Pia mimi ni msanii ambaye nafanya movie. Kabla ya kuonekana kwa Diamond, nafanya movie, ni msanii wa movie.
Okay, tuje sasa kwenye maisha ya wewe kukutana na mwanamuziki Diamond Platnumz. Nataka nifahamu ni mtu gani ambaye alikuunganisha kwamba Diamond anakuhitaji ukafanya naye kazi. Ni mtu gani huyo?
Ya kuna kijana ambao ndio meneja wangu, ndio alifanya mimi nikutane na Diamond, sasa nikafanya naye kazi. Yes.
Ile siku ya kwanza unakutana na Diamond location, kwa mara ya kwanza unamuona Diamond huyo hapa. Ni kitu gani ambacho ulikuwa nacho kwa muda huo?
Kwanza kwangu mimi ilikuwa kama, yani ni sio kama, ilikuwa ni surprise, yani kitu cha mshangao. Unajua mtu hujaambiwa kitu tu, afu unaambiwa bana kuna kazi, nataka nikupe kazi 1 2 3 hivi hivi. Natoka nilikotoka nyumbani huko, na unafika eneo la tukio unakutana na mtu huyu ambao hukutegemea. Kwanza mwenyewe utachukua na mshtuko fulani, kwanza mshangao. Alafu ukiangalia kwanza huyo mtu unampenda. Yaani kwa una wish siku moja uje muone. Alafu unakutana naye, yani kama kwangu ilikuwa kama ndoto, lakini ndio ilikuwa ndio kweli wenyewe ndio huo. Nilifurahi sana sana.
Okay, na leo of course tumekuona umekumbatia na Diamond. Zuwena ukawa unalia. Kilio kilitokea wapi tena Zuwena?
Ese, akikuwa kilio cha uchungu labda ni kilio cha furaha. Kwanza namshukuru Diamond aliponitoa mimi, kanitoa chini sana Diamond. Sikutegemea kama nitaingia hata ofisi za Wasafi. Leo hii mimi naingia ofisi za Wasafi na nimeambiwa muda wote naweza nikakaribia pale. Sasa mimi mwana familia. Kwanza mimi ni shemeji yake.
Okay.
Kumbuka mimi ni shemeji, Shemzuu. Ishi humo baba. So mimi ni shemeji, niko familia pale ya Diamond, ni shemeji yangu, Diamond ni shemeji yangu kabisa kabisa. Yaani kabisa kabisa, ishi humo kwanza.
Okay. Nataka nifahamu hili lingine Zuwena. Of course ile nyimbo ni nyimbo fulani ambayo inamuonesha Zuwena ni mtu ambaye mwenye mitikasi nyingi. Zuwena ni mtu ambaye haambiriki. Watu wanaweza kusema maybe madirector na watu ambao walikutafuta ukakae kuna ile video walimtafuta mtu sahihi ambaye kidogo kweli amechangamka. Zuwena, huna tabia zile za kuna Zuwena kuna video?
Kwanza nataka niwaambie Watanzania wote ambao mnanisikiliza hivi sasa, mimi ni msanii kama nilivyosema msanii, mimi ni msanii wa filamu. So msanii ana play part yoyote. Hajaishi wewe labda mwingine anajiuza, lakini hajiuzi. Kwa ile nimefanya vile kwa ajili ya kuelimisha jamii. Mtu ambaye ana tabia kama zile aache, zitampelekea pabaya. Kama vile Zuwena hivyo, mwisho wa siku Zuwena sasa imekufa pale. Yuko baa na kunywa pombe, maana anataka mwanaume wa mtu pale pale, tena mkonyeza mambo mengi, kuja yeye ndio mzuri sana nini, lakini yule ni ushamba tu. Mtu wa hivyo ule ni ushamba. Au kama sio ushamba atakuwa na pepo ndani yake. Sio kosa lake yeye. Anatakiwa akae chini, watu wamshauri kwenye tabia ile aache, wamuombee. Anza kaenda msikitini, kaenda kanisani, akafanya nini, akaombewa. Kwa ile kitu ni mimi niko tu kuelimisha jamii, sina tabia zile kwanza. Mimi kwanza sinywi pombe, mimi kinywaji changu kikubwa ni soda, bana juisi basi. Ila nivaa husika ule. Maana unafanya sanaa lazima uvae husika, uishi mule. Ndio maana ufanye survey kwanza, utembee uangalie mtu akilewa anakuaje. Aba wanajiuza wanakuaje? Hebu uangalie. Mimi naweza nikawa leo naweza cheza kama askari nacheza, kama nesi nacheza. Vyovyote vile mimi nafanya. Kwa kuwa sanaa iko kwenye damu naipenda. Hata niamke saa 8 usiku kufanya kitu fulani na shoot, tuna shoot.
Okay, na ule uhusika Zuwena umeutendea haki, watu wakasema huenda Zuwena mambo yake ndio yako hivyo.
Baba, ukipata nini chance piga. Ukipata chance mtu yote, naambia mtu yote, ukipata nafasi yote kufanya kitu, wewe fanya kile kitu kama hutafanya tena. Usilete hapa kujilea baba slay queen sijui nini, yaani usilinge, ukiambiwa fanya kitu fulani, msikize director kwanza. Jua nimetoka mimi nyumbani nikotoka hapo, mimi nimeshutia Arusha ile ngoma. Tumeenda na Diamond Arusha. Sasa mimi nimetoka hapa Dar es Salaam hadi Arusha nikafanya utopolo kweli, nitakuwa nimerogwa. Mimi sijarogwa, Zuwena hajarogwa. Yuko vizuri.
Na Zuwena kachangamka.
Oh, kachangamka. Nikipewa mimi nifanye kazi, baba napiga kazi, napiga kazi kweli. Silembi, napigia za kinjaa zile nasema. Za njaa njaa, piga zile maliza.
Take one unamaliza.
Okay. Tuje kwenye muonekano wako Zuwena. Una uwanja fulani hivi. Unaweza kusema uwanja wa kwenda. Uwanja bei gani?
Uwanja mtajijua, uwanja mtajijua, yani uwanja mnikome. Baba, mimi kama sio bei uwanja wangu, situmii gharama kubwa kutumia.
Wewe sio wa gharama Zuwena.
Sina gharama baba.
Zuwena umesikika umesema matumizi yako sijui laki ngapi kwa siku?
Ni hela ndogo tu hizo, vitu vya kawaida tu kwangu.
Okay.
Uwanja huu tu ni 200,000 tu, nitumie hela ndogo sana.
Okay.
Ndogo sana.
Uwanja wa 200,000 huo.
Lakini nikaona nikamuongezea vile, nimuongezea 50,000 mtakunywa hata soda hapo. Unajua uwe ukiwa na kitu, jifunze kutoa. Kama unavyoona Diamond, ndio maana Mungu kila siku anamuongezea, anamuongezea, anamuongezea. Kwa kuwa ana kitu anapenda kuwapa watu, ana huyu ameishiwa na njaa, anasaidia watu wengi sana yule kaka. Ndio maana Mungu anamuongezea sana. Mpaka alipofikia pale, ni vile unavyotoa kwa mtu. Jifunze kutoa kwa watu, utaona Mungu akufanyia kitu na wewe.
Okay, tumezungumzia masuala ya pesa na lifestyle yako. Umeniambia kwamba hapo uwanja ni wa 200,000. Of course matumizi yako yanaweza kawa expensive. Naweza kusema wewe ni mtu ambaye uko expensive kidogo. Nataka nifahamu mwanamuziki Diamond Platnumz kiwango kamili ambacho amekulipa kuanzia kukusafirisha kutoa hapa kwenda Arusha, zile part time ambazo mlikuwa naye, mizunguko ile pale mpaka na ukabidhi hela ambayo umefanya naye kazi, kwa haraka haraka inaweza kaa imegharimu kiasi gani hela ambayo amekupatia Diamond?
Yaani kwa haraka haraka hata hiyo milioni 17 imepita.
Okay.
Imepita 17 imepita.
Okay.
Yaani kwa haraka inakwenda kwenye 19. Yaani kutoka hapa hadi kufika kwenu 19, milioni 19.
Okay.
Maana kula yangu mimi ilikuwa ni kwake. Kulala kwangu mimi, kuoga kama nioge ni kwake. Na pale Arusha tulikuwa hatushuti sehemu moja. Kumbuka tunazunguka kutafuta location sehemu mbali mbali. Tumeenda hadi mbali sana, karibia boda na Manga kwa baba, tumeenda kushuti sisi huko. Sio Arusha mjini zile. Unajua umeona zile sisi tumeziona za Arusha umeziona. Ilikuwa ni mbali na mjini sana, mbali sana mjini. Masaa mawili kwa tutembea kwa gari, masaa mawili.
Zuwena umesema kwamba pesa ambayo Diamond amekulipa ni zaidi ya milioni 17. Na ndugu wanasikiliza hizi interview ambazo Zuwena unazifanya, umeweka wazi kabisa kwamba Diamond alinilipa kiasi fulani. DM vipi, message, simu za ndugu kukupiga mizinga hazijaongezeka kweli?
Ndugu zangu hawana mambo ya shida shida za ovyo. Kwa hiyo hawana uswahili.
Wana Uswahili.
Sio mtu akipata kitu ndio wanakuja hivi, hawana hizo mambo ambambamba.
Okay.
Wanajiweza.
Ile unatumia wewe mwenyewe.
Natumia mimi, so vitu na sio mpaka waniombe. Nampa tu mtu. Unajua sio mpaka mtu akuombe. Wewe kuwa na moyo wa kujitolea kwa mtu. Sio mpaka mtu akwambie shida sio nini, ukijua ni ndugu yako. Kumbuka tu kutoa, unampa. Kwa hiyo ipo hivyo.
Okay. Turudi kuna ile nyimbo ambayo ni Zuwena na kile ambacho kimeimbwa mule ndani. Of course ni ngoma fulani ambayo watu hata mtaani wameipenda, jinsi gani ambavyo inagusa maisha ya watu na jinsi gani ambavyo inaelimisha. Mtu akikuita saizi Zuwena wa Diamond ama akikufananisha na ule Zuwena wa mule ndani, lipi ambalo linakuwa ni zuri sana kwako? Akuita tu Zuwena wa Diamond ama kufananisha yule Zuwena ambaye anaonekana mule ndani?
Anite Zuwena wa Diamond. So watu wote nakutana nao njiani wanaita Zuwena wa Diamond. Kwa kuwa wananijua sibadiliki, wanaona ndio niko hivi.
Okay.
Kwa hiyo sijabadilika chochote. Napita hadi Kariakoo huko wapi wapi nikienda kuenda. Zuwena wa Diamond, Zuwena wa Diamond.
Okay, umaarufu sasa Zuwena sasa hizi umekuwa mkubwa, au sio? Tunaamini pia mwanamuziki Diamond Platnumz ni mtu mkubwa. Of course ukifanya naye kitu lazima kiende, na wewe tumeona jinsi gani ambavyo sasa hizi kwenye mitandao watu wanakuzungumzia. Umaarufu ambao umeanza kujitokeza kwa muda mfupi huu, kuna namna yote umeanza kupata deals?
Yeah, dili zipo. Pia kwa Diamond pia kashanipa dili. Yeye mwenyewe Diamond kanipa dili. Dili zipo, meneja yangu kila kitu ana clear, meneja anasimamia kila kitu. Yeah.
Okay. Nimeona pia kwenye posti ya Juma Lokole amekuzoom kidogo pale, Zuwena unaleta matashtishi mle studio. Nimeona pia hata Diva mtangazaji wa Wasafi pia naye mwenyewe amekuposti, ni design fulani hivi wanaleta utani. Unazungumziaje utani ambao umekuwa ukizungumziwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wewe?
Mimi si hamna utani mbaya. So mimi nimefurahi sana. Kwanza nimewapongeza sana Wasafi, wako vizuri, wako na moyo wa upendo kama ilivyokuwa Simba pale Diamond. So wote wana upendo sana. Wamenipokea vizuri kwanza sana.
Nataka turudi sasa kwenye maisha yako halisi. Una
Mpenzi, mpenzi. Mpenzi mtazamaji au mpenzi nini?
mpenzi ambaye anamiliki jimbo, achana na wapenzi watazamaji wenyewe mnaitaga baba mtu.
Nyimbo hii. Handsome boy.
Boy wako
I say. Utakuwa na wanakuja sasa hata na kuna unajua mtu anakuacha alafu sasa anakutafuta sasa na anakutafuta.
usimkatae kisa umaarufu.
Unajua zile sasa wanatafuta sasa hivi.
DM zimekuwa nyingi.
DM zimekuwa nyingi sana, yani simu zinaita yani mpaka zinaboa.
Na wewe unasamea ama ndo kila mtu afuate mambo yake?
Unasamehe lakini unaacha mambo yapite. Kila mtu afanye mambo yake, aishi alikokuwa anaishi au acheze anakochezaga kila mtu, basi tuishi hivyo.
Asilete shobo.
Shobo sitaki shobo.
Salamu kwa ex wako.
Miane. Acha.
Asilete shobozi.
Achana na
Bana, DM ya Zuena hataki watu mletee shobo baada ya hili hapa. Nataka nifahamu Zuena au sio? Hapa nyumbani unapoishi. Tukiachana mtaani watu wanakushangaa sasa. Hapa nyumbani watu unaoishi nao baada ya umaarufu ambao Zuena umeupata kufanya kazi na mwanamuziki Diamond Platnumz, unaishi nao kama walivyokuwa wanaishi nao zamani, ama Zuena kuna kiburi fulani ambacho umeanza kuwa nacho, umeanza kuvimba?
hapana, siwezi kujiinua, maana nikijiinua Mungu atanishusha.
Okay.
Unajua vile naishi zamani ndio vile naishi sasa hivi hivyo, naishi nao vizuri, bado wanakuwa wananitania. Yani kama waamini fulani, lakini ndio ishakuwa hivyo. Kuishi na watu vizuri, sio umekuwa mtu fulani bado uko na mtu fulani, unaleta dharau kwa watu wengine. Hicho kitu hakifai.
Okay. Na maisha ambayo Zuena wewe unayapenda ni yale maisha ya kuishi kishua sana, yani unajali mambo yako, umeingizama kwenye gari, umetoka ndani, vitu kama hivyo, ama unapenda yale maisha kujichanganya?
Mimi maisha yangu ni maisha ya kujichanganya, ila sana sana mimi watu wangu naongea nao sana, ambao nafanya nao kazi moja. Tunaongea lugha moja. Sasa mimi nakuwa na wasanii sana, hapa tunafanya mambo ya sanaa. Mara nyingi mimi kushinda nyumbani, sishindi sana nyumbani. Nikitoka nyumbani, nimeenda sehemu na kazi, nimeenda location. Nikitoka kama sijaenda location, nimeenda kanisani. Nikitoka kanisani narudi nyumbani. Kwa hiyo ratiba zangu mimi zipo hivyo humu. Kama sina ratiba kutoka kokote, napenda kukaa sana ndani nisikize mziki sana, napenda sana mziki. Kama taangalia movie lakini napenda mziki pia. Ratiba zangu ni kanisani, location basi. Sina mambo mengine ya kwenda mtaani sijui nini. Ila mtaani nawasalimia vizuri.